Kwa hiyo leo kasasi yetu itakuwa ni kisa cha Nabiyullahi Nuh min awali bidayati qissa, mwanzo kabisa wa kisa hichi cha Nabiyullahi Nuhu ndiko tutakapoondokea naye. Watukufu wa Islam, innahu kana baina Adam wa Nuh 10 qurun wa hum jami'an fi lislam. Baina ya Nabiyullahi Adam na Nabiyullahi Nuh katikati yake pana karne 10. Wa qurnun sawaa bimiata sana, na karne moja ni sawa na miaka 100. Kwa hiyo karne 10 ukiplus, yani karne 10 au karne moja ni sawa na miaka 100. Je, karne 10 zitakuwa na miaka mingapi? Takriban miaka 1000 imekatika katikati yao, kutoka baina ya Nuhu na Adam alayhi salatu wasalam, miaka 1000 kwa karne 10 zilizokatika. Ndani ya karne hizi 10 Waislamu, watu walivyokuwa wakiishi, kanu au kana nnasu yabuduna Allaha wahda, watu walikuwa wakimwabudia Mwenyezi Mungu pweke, wala yushrikuna bihi shay'a, watu hawamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa chochote. Wa kana nnasu ala dinin wahid, watu walikuwa katika dini moja, dini yao ni Uislamu. Yabuduna Allah wala yushrikuna bihi, wamwabudu Mungu hawamshirikishi. Wa kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, abuhum Adam wa rabbuhum Allah, watu dini yao ni moja, mola wao ni Allah na baba yao ni Adam alayhi salatu wassalam. Ilikuwa hakuna mizozano baina yao, ilikuwa hakuna dhiki baina yao, ilikuwa hakuna husud baina yao, ilikuwa hakuna bughudh baina yao. Mambo yalikuwa ni mazuri na matamu, na maisha yao ilikuwa chochote wanachomuomba Mwenyezi Mungu aatahum, wa idha saalu ajabahum, Mungu anawajibu dua zao na alikuwa akiwapa mahitajio yao watu hawa. Mambo yalikuwa mazuri, mji ikinyesha mvua ikiotesha mazao yake, watoto wakizaliwa min baina hahuna ila hahuna, huku na huku watoto wapo. Ardhi ilikuwa imeneemeka kwa miaka yote hiyo. Lakini tukumbuke kwamba shaitani hayuko radhi kuona ya kwamba watu wanaishi katika mila moja, wako katika dini moja, wapo katika ibada moja, wapo na Mola mmoja. Shaitani hayuko radhi kitendo hicho, kwa sababu alitoa ahadi nzito kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi umenitoa katika rahma zako, wallahi nitawakalia katika njia yako nyofu, lazima nitawakalia. Na alisema tena la uzayinannahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapambia mambo mazuri wayaone mabaya na mambo mabaya wayaone mazuri, na katika hiyo ardhi na hutowapata wengi wenye kukushukuru wewe, na wala hutowapata wengi wakirudi kwako wanashukurani kwako. Iblis laanatullah, hii ndio ahadi aliyoichukua, withaq mithaqan ghalidha. Mwenyezi Mungu akamwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min alghawi. Allah alishamwambia maneno hayo. Sasa Iblis laanatullah ikawa yuko katika fikratun tataraddad baina hahuna wa hahuna, fikra zinazunguka katika kichwa chake, anaweza vipi kuwapoteza watu? Kaifa yaghwi nnas min ibadi llahi ila ibadi libad, vipi anaweza akawapoteza watu kutoka katika ibada ya Mwenyezi Mungu kwenda katika ibada ya kuabudia waja? Vipi anaweza Iblis? Alikuwa anawaza jambo hilo. Hapendi kuona watu wako katika namna moja, hapendi kuona watu wako katika system moja, hapendi kuona watu wameshikamana katika dini moja. Ndio maana Qur'ani ikasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, wacheni kufarakiana, shikaneni katika njia moja. Wa ati'u Allaha war rasul, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala tanaza'u fatafshalu, msizozane katika mambo mtafeli. La tanaza'u fatafshalu wadhhaba rihukum, na itaondoka nguvu yenu pale mtakapokuwa mnaingia katika mizozano. Na ulimwengu wetu wa leo, asbahu alana yatalawamuna an-nasa ba'dukum ba'dha, watu wamekuwa wanazozana wenyewe kwa wenyewe. Ulimwengu wa leo watu imekuwa vita kali baina yao.
Kila mmoja akijiona ye afdala min fulan, ye bora kumliko fulani. Na hii ni tabia ya kishaitani lainin, kujipa anania, kwa sababu si katika taratibu tulizofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Iblis laanatullah anachukia vile, anawaza katika akili yake, mpaka siku moja akisema innahu la dhahaba ila nnas, hakika yake huyu Iblis atakwenda kwa watu. Akifika kwa watu atawaambia Iblis, katika fikra zake anazowaza, fikra zake Iblis anasema, au inasema na muallifuna alkitabu wanasema maneno hayo, amekwenda Iblis au anakwenda Iblis, akifika mbele yake watu awaambie, ya jamaa, enyi watu, ubudu al-asnama wala ta'budu Allah, muabudieni masanamu wala msimwabudu Allah. Hizi ni fikra zake shaitani lainin anazowaza. Lakini pia inapita katika akili yake, nitakapokwenda kusema hivi kwa watu, la shatamani, watanifukuza, watanitukana, wadarabani, wadarabuni, tena watanipiga kweli kweli. La shatamahu nnas wadarabu, watu watamtukana. Kwa nini awahimize katika ibada isiyokuwa ya Allah, waende katika ibada ya masanamu? Watu wameshikana, watu wana dini moja, halafu Iblisi haji moja kwa moja, jamani, acheni ibada ya Allah, muabudieni masanamu. Watu hawatakubali, kwa sababu watu wako katika dini ya baba yao, na baba yao aliambiwa na Allah, inna hadha lakum wa inna hadha aduwwun laka, inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Huyu ni adui yenu, huyu shaitan. Inna shaitana lakum aduw fattakhidhuhu aduwa, ni adui yenu, mfanyeni kuwa ni adui. Kwa hiyo watu wanatambua hila na hasadi na ubaya wa shaitani. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa tahadhari mno, wasije wakaingiliwa na shaitani katika maisha yao. Kwa hiyo watu watamwambia, fikra zake shaitani yupo katika fikra bado, watu wataniambia anushriku billah, anushriku birabbina wa na'budu al-asnam, unataka tumshirikishe Mwenyezi Mungu, tuabudie masanamu? Innaka la shaytanur rajim, innaka la shaytanur rajim. Watamtimua watu kwa viboko na kumtukana, huku akimwambia wewe ni shaitani ulilaaniwa. Kwa hiyo shaitani akakosa rai ya kuweza kuwapoteza watu walioshikamana katika taa ya kumwabudia Allah mmoja, akakosa rai. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha ahabba alqawm ibtalahum, tukumbuke ya kwamba Mungu anapowapenda watu huwa anawapa mitihani maksudi ili kuweza kuwaonja katika mitihani ile. Na hata wewe maisha yako unapoona unasibiwa na matatizo, misukosuko, tambua ya kwamba Allah anakupa onjo, usije ukaja ukaenda kinyume ukakufuru kwa onjo ile unalopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu alishakuambia katika Qur'ani, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Anataka kutuonja Mwenyezi Mungu nani mzuri wa matendo, nani mzuri wa matendo. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Nafsi zote zitakufa, tutakuonjeni kwa mazuri, tutakuonjeni kwa mabaya mnayoyachukia, mazuri mnayoyapenda, mwisho wa siku kwetu mtarudi. Kwa hiyo mitihani unayopata tutambue inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Qaddara Allah ma shaa fa'ala, Mwenyezi Mungu chochote anachokitaka na kukadiria. Basi katika nyakati hizo Mwenyezi Mungu akajalia ndani ya watu wale wenye ibada ya kumwabudia Allah mmoja, wenye umma mmoja, wenye dini moja, watu wale fihimu salihun au fihimu salihin, walikuwemo wacha Mungu, watu wema, watu wanaopendeza kwenye qaum, rijalun yakhafuna Allah, watu wanaokumwogopa Allah jalla jalalu, wayabudunahu laylan wa nahara, watu hao waliomo ndani ya kundi la watu wale walikuwa wakifanya ibada zao mchana na usiku. Wayadhkuruna Allaha dhikran kathira, na wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Wadhkuru Allaha dhikran kathira La'allakum tuflihun. Mtajeni Mwenyezi Mungu sana sana, mtajeni Mwenyezi Mungu, huenda mkafaulu. Kwa hiyo hao mabwana na wao waliokuwa katika kundi la watu hawa wenye umma mmoja, dini moja na wakati mmoja, walikuwa wakimwabudia Allah jalla jalalu, ukweli wa kumwabudia, wakimhofia Mwenyezi Mungu ukweli wa kumhofia. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale ambao watakuwa wanamwogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu, kwa siri, wana maghfira ya Mwenyezi Mungu, na tena hao ujira wao ni mkubwa mno. Mtu katika nyakati za siri yuko pale, labda limemjia suala la kutenda maasi, limemjia jambo litakalomtoa katika taa ya Mwenyezi Mungu, limemjia jambo anatambua kulifanya kwake ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, na huenda nikapata laana kwa kitendo hichi, akamwogopa Mwenyezi Mungu. Allah anasema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, yani huyu mtu analiacha jambo min ajli, kwa sababu yangu mimi. Man awwadha shay'an fil harami man taraka shay'an fil harami awwadahu Allahu lahu fil halal. Ukiacha chochote katika njia ya haramu, Mwenyezi Mungu analileta lile jambo liloliacha katika njia zako za halali, kwa sababu umeliacha kumhofia Allah, wajua hii ni haram. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfirah wa ajrun kabir, ajrun kabir, ujira wao ni mkubwa mno. Subhanallah, watu hawa kanu yuhibbuna Allah, tena walikuwa ni wanampenda sana Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu yuhibbuhum, na isitoshe Mwenyezi Mungu alikuwa akiwapenda mno. Wa kana an-nasu yu'azzimunahum wa yuhibbunahum, watu walikuwa wakiwapenda hawa mabwana na watu walikuwa wakiwatukuza. Munawajua watu hao ni kina nani, enyi ndugu Waislamu? Atadruna al-asma'u haula'i ar-rijalu salihun? Niwaulize swali Waislamu, munawatambua watu hao? Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Hawa ndio vijana ambao walikuwa wakipendeza katika qaum. Wadda, Suwaa, Yauqa, Yaghutha wa Nasra ni vijana ambao walikuwa wacha Mungu mno, ni watu ambao walikuwa wakipendwa na Mwenyezi Mungu na walikuwa wakimpenda sana Allah. Ukaribu wao watu walikuwa wakiwapenda mno, tena walikuwa wakiwatukuza kutokamana na ile udhamaa waliokuwa nayo, na walikuwa wakitukuzwa kutokamana na wao walikuwa ni aktharuhum ilman wa ibada, walikuwa ni watu wenye ilmu nyingi, walikuwa ni watu wenye ibada sana kuliko watu wengine. Kwa hiyo hao watu walikuwa wakipendeza zaidi mbele ya qaum kushinda kitu chochote. Lakini mabwana hawa kutokamana na mapenzi waliokuwa wamepewa na watu, subhanallah, idha qada amran an yaqula lahu kun fayakun. Subhana, idha qada amran an yaqula lahu kun fayakun. Famatu haulai rijalu salihun, wale mabwana wakafa mmoja badala ya mwingine. Kumbuka ni vipenzi vya watu hawa mabwana, na wenyewe walikuwa wanasema idha mata alhabibu inqataa almahabba, anasema idha mata alhabibu inqataa almahabba lilmuhibbu, akifa kipenzi hukatika mapenzi kwa mpenzi. Idha mata alhabibu inqataa almahabba lilmuhibbu, akishakufa kipenzi, hakika hakika mapenzi ya yule mwenye kupenda hukatika, yaweza asione mtu mwingine. Kuna baadhi ya watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika wao, Mtume alipokufa Bibi Khadija ni mpenzi wake sana, ni mkaribu wake mno. Ndio mwenyewe Mtume anasema laqad ruziqtu hubbaha, mimi kwa Bibi Khadija nimeruzukiwa mapenzi, nampenda mno Mama Khadija kuliko wanawake wengine. Kipindi amekufa Mama Khadija, lam yatazawaj Rasulillah, hakuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam makanan ghairaha, mwanamke yoyote yoyote hakuoa. Ikakabakia tu kipindi kirefu mpaka alikuja ammati yake Safia akamwambia, ya Muhammad, ala tatazawaj, huowi wewe tena, huowi? Mpaka kakumbushwa Mtume, ndo akasema sawa, nitaoa. Ndo akaenda akamuoa Bibi Sauda na akafuatia Mama Aisha na waliofuatia mbele yake.
Lakini baada ya kukumbushwa, manake inqata almahabba ala qalbi rasulillah, mapenzi yamekatika kana kwamba anahisi hivyo kwa sababu ya kufa kipenzi. Na hawa mabwana wa mji walio na dini moja, taa moja na wakati mmoja, yalikatika mapenzi yao baada ya kuona hawa mabwana wanakufa. Sema qad mata haulai rijal salihin wantaqalu ila rahmatillah, wamekufa na wamerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanye nini shaitan? Fawajada shaitanu tariqan au fawajada shaitanu baban yadkhulu minhu ila rasihim. Sasa shetani ndo akapata mwanya, akauona mlango ushakuwa wazi wakiingia katika vichwa vyao. Huu ndo wakati wenyewe. Shaitani lainina akawaendea wale watu wa ardhi ile, akawauliza au wadhakara haulai rijal. Alipofika yule shaitani akawataja hawa mabwana. Kumbuka ya kwamba anasema idha dhukira almuhibbu ala almuhib, au anasema idha dhukira man yuhibbuk au man tuhibbu amamik, anapotajwa mpenzi mbele yako, yule mpenzi akitajwa mbele yako, tadma, unaweza ukalia. Yani mpenzi aliyetajwa mbele yako na hayupo mpenzi yule, waweza ukalia. Anasema idha dhukira almuhibbu ala mahbubihi tastati'u almuhibbu an tadma, anapotajwa mpenzi kwa mpenzi wake huweza yule mpenzi akalia kutokamana na mapenzi aliyokuwa kampa. Wakati mwingine yaweza ikawa ni tadma'u alhuzn au wasema dumu'u alhuzn au dumu'u alfarh, yaweza yakawa ni machozi ya furaha au yanaweza yakawa ni machozi ya huzuni, inategemea na wakati uliopo. Anaweza akatajwa kipenzi wako kutokamana na mapenzi uliokuwa unampa nayo, wallahi macho yanaweza akakulenga machozi kutokamana na furaha, labda kutokamana na yule unayempenda, au macho yanaweza yakakutoka machozi kutokamana na huzuni ya kumkosa yule kipenzi. Ndio maana yule mshairi mmoja alikuwa anasema kuhusu mapenzi ya Mtume, kullul qulubi ila alhabibu tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل هو محمد هو نبرس الهدى hadha likulli alalamina rasulu. Anasema akitajwa Muhammad mbele za watu waliomtambua Muhammad ukweli wa kumtambua, yanaweza machozi yao yakaanguka yakachuruzika kutokamana na mapenzi waliompa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sasa shaitani amekwenda, wa dhakara haulai rijal ila nnas, akawataja wale mabwana mbele za watu. Baada ya kwisha kuwataja wale mabwana, akawauliza kaifa lakum au kaifa fikum fulan wa fulan, kaifa kana fikum fulanun wa fulanun wa fulan. Anawauliza Iblis wale mabwana. Iblis katika hayati ibni Adam au hayati bashari, yani amejivisha vazi la kiumbe. Hawa majini wana uwezo wa kujibadilisha. Kwa hiyo amejivisha vazi la kiumbe, anakwenda mbele ya hawa wenzake, au amejifanya kiumbe, anakwenda mbele ya hawa wanadamu. Anawaambia kaifa kana fikum fulanun wa fulanun wa fulan, nipeni habari walikuwa vipi fulan fulani na fulani, wale wacha Mungu mlikuwa mkiwapenda na waliokuwa wema wenu, mlikuwa mkiwaonaje watu wale? Wale mabwana wakasema subhanallah, utakasifu ni wa Allah. Wale vipenzi wa wale mabwana sita au watano waliofariki, wanasema auliyaullah, ni vipenzi au ni mawalii wa Mwenyezi Mungu. Wa ahibbahum, na walikuwa ni vipenzi sana wa Mwenyezi Mungu. Kanu idha da'u ajabahum wa idha sa'alu a'tahum, ilikuwa wakiomba kwa Mwenyezi Mungu basi wanapewa wanachokiomba, na walikuwa wakiwa na haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu wanajibiwa haja zao. Walikuwa ni watu wazuri mno. Sasa sheitani katika hila zake akaendelea kuwauliza, kaifa huznukum ilaihim, Hebu nielezeni habari ya huzuni yenu kwao. Wakasema shadidun, huzuni yetu sisi ni kubwa kwao. Kwa nini tunawakosa vipenzi wetu hawa? Akawauliza tena, wa kaifa ishtiyaqukum ilaihim, munashtakia nini kwao? Kitu gani mmewapeza kwao? Wale wakasema adhim, tumewapeza sana, tumewamisi mno, tumewakumbuka sana wacha Mungu wenu, wacha Mungu wetu. Sasa Iblisi akawaambia, inna li la ra'yun, mimi nina rai kwenu. Wakamwambia, rai gani uliokuwa unayo wewe Iblisi? Naam, walikuwa hawamtambui, wamwambia rai gani uliokuwa unayo wewe e bwana? Iblisi akawaambia, limadha la tandhuruna ilayhim kulla sabahin, munaonaje? Araaitum in kuntum tandhuruna ilayhim kulla sabahin, kila asubuhi iwe nyinyi mnatoka mnakwenda kuwatizama, mnaonaje kitendo hicho? Wale wakauliza, wa kaifa sabilu ila dhalik waqad matu, hasa kutakuwa kuna njia gani ya kuelekea hayo wakati walishakufa wao tayari? Vipi tutaweza kwenda kuwatizama wakati walishakufa? Faqala Iblis la'natullah, Iblis akasema kuambia wale, i'malu sura fi kulli majlisin ilayhim, chongeni sura, tengenezeni sura zao katika kila kikao, katika vile vikao walivyokuwa wanakaa. I'malu sura fi kulli majlisin ilayhi, katika vile vikao vyao ekeni sura zao. Thumma ndhuruhum kulla yawmin, kisha kila siku iwe mnakuja mnawatizama. Wale wakatizamana wakasema, wallahi ajab, ujiba nnasu bira'yi Iblis, watu wamepata ajabu kwa rai ya Iblis ile. Fasawaru salihin, wakaingia sasa katika kazi ya kuchonga, wakaanza kuchonga au kutengeneza masanamu yale. Wakayatengeneza masanamu vizuri, wakasema Wadda alikuwa anapenda kukaa katika sehemu fulani, wakaenda kuliweka sanamu katika sehemu yake. Suwaa alikuwa anapenda kukaa katika sehemu fulani, wakaenda kuweka sanamu pale pahala pake. Yaghutha sanamu likaekwa pahala pake. Yauqa sanamu likawekwa mahala pake. Nasra sanamu likawekwa mahala pake. Hawa ni wacha Mungu, lakini imegeuzwa sura zao, imekuwa ni statues, yani masanamu. Sasa Iblisi ana fikra, kumbuka ya kwamba amepata njia ya kuingia katika akili zao, anataka kuwazaini na kuwateketeza hawa mabwana, lakini sio jili hii. Ma hadafa ala hadha aljil, innahu qad hadafa ala jilun ukhra min ba'dihim. Yeye malengo yake siyo generation hii, malengo yake ni generation itakayokuja baada ya hawa. Kwa hiyo wale mabwana wakawa wanatengeneza sura wakaziweka, fakanu yandhuruna ilaiha fi kulli sabahin. Sasa ikawa wanakuja kila asubuhi wanakuja kuyatizama. Wakanu idha raauha yadhkuruna haulai rijalu salihin, walikuwa wakija wakiyatizama huwa wanawakumbuka wale mabwana. Kama vile mtu akifa alafu una picha yake ukimwona unamkumbuka, alikuwa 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 alikuwa, lakini tayari ameshakuwa min arrahilin. Yarau au nasema raauha kulli sabahin au kulla yaumin, kila siku wanakuja wanatizama yale masanamu wakifurahika kabisa, wakiwakumbuka wale mabwana waliopita kabla yao, waliopita nyuma yao, ambao walikuwa ni ibadillah salihin. Basi walikuwa wakifurahi mno wale mabwana, na ikawa kwao ni furaha sana. Lakini ikatoka rai nyingine, Iblis bado ana rai anawapa, akawaambia wa kaifa a'malu lakum sura, mnaonaje wa kaifa a'malu lakum tamathil, mnaonaje nikakutengenezeni masanamu madogo madogo, halafu masanamu haya madogo kila mmoja ayaweke katika nyumba yake, ikiwa asubuhi anaamka anamuona yule mpenzi wake katika nyumba yake ndani kabisa. Mnaonaje rai hii? Wale wakasema ra'yun jamil, fikratan adhim, fikra kubwa, rai safi kabisa, tutengenezee. Iblisi akawatengenezea.
Masanamu ya sura za wale mabwana waliokuwa wema, wakayachukua masanamu, vichwa vyao vile ikawa vinawekwa ndani ya nyumba. Mtu akiamka asubuhi hapati tena kwenda kule katika makazi ya yule bwana aliyekuwa anampenda, bali asubuhi akiamka anamkuta sura yake ndani ya nyumba yake. Ikawa hiyo ndo furaha yake Iblis, kila siku anapita. Hawa mabwana walifanya hivi, hawakuwa na nia mbaya, wamefanya hivi iktisad, yani nia zao zilikuwa ni nzuri kabisa, nia zao zilikuwa ni nzuri kabisa, ilikuwa ni safi, hawakuwa na nia mbaya. Yaabuduna Allah wala yushrikuna, bado walikuwa wakimwabudia Allah, hawakuwa wanamshirikisha. Walakinna qad madha haula, wakapita sasa hawa mabwana, yani hii generation ikapita. Wajau abnaahum, wakaja sasa watoto wao. Kanu yarauna abuhum, wao walikuwa wakiwaona abaahum, baba zao. Yakhfiduna ruusuhum, walikuwa wakiwa wana unyenyekevu, wakipita katika yale masanamu vichwa vyao wanavinamisha. Wayarkauna laha, walikuwa wakipita wanarukuu, wengine wanapita kwa namna ya kurukuu. Hawa ndio mababa zao ambao wao hawakuwa wenye kuyaabudia haya masanamu. Ilikuwa wakipita wanainamisha shingo zao hivi au wanarukuu kabisa ili kuyaadhimisha. Yatabarakuna laha wayuadhimuna ilaiha, wakiyabariki na wakiyatukuza masanamu. Kwa hiyo watoto wakawa wanaona yale kwa baba zao. Fazada abaahum, wakawazidi baba zao. Wakanu yasjuduna laha, sasa hawa watoto wakawa wanayasujudia kabisa. Na wakati gani wameyasujudia? Iblis alipowafuata akawaambia, atadruna man haulai, anawaambia yale masanamu, watu ndio wanapita pale, ndio wanapita masanamu ndio yako muda mrefu pale, jil au generation imeshaondoka, hii ni generation mpya. Kwa hiyo akipita anawauliza, atadruna man haulai, mnawajua hawa ni kina nani? Iblis anawaambia kana abaukum, walikuwa baba zenu, yaabudunahum, wakiabudia haya. Ubudu lakum, na nyinyi waabudieni. Ubudu lahum, waabudieni na nyinyi hawa. Kanu yaabudunahum, baba zenu walikuwa wakiwaabudia. Waabudu lahum, na nyinyi yaabudieni haya. Sasa fatasawwara alibadati llahi ila ibadillah, zikabadilika sasa ile ibada kutoka katika ibada ya Mwenyezi Mungu, sasa ikawa ni ibada ya kuabudia waja wa Mwenyezi Mungu, masanamu haya. Tena kuna baadhi ya watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ulaika, hao, Mtume akasema katika hadithi, ulaika, hao, yaj'aluna salihin, wamewafanya wema, kuburuhum, makaburi yao, masjida, ni masjidi yao, wa majlisihim, na vikao vyao, ibada, wamefanya ni sehemu za ibada, yani vikao vyao ni sehemu hiyo waliochonga masanamu. Mtume amesema katika hadithi, anasema Mtume hawatafuzu katika maisha yao abadan. Watu hao wamefanya masanamu, wamefanya makaburi yao kuwa ni sehemu za masikiti, wamefanya sehemu za majlisi yao, wamechonga masanamu, wakawa wanafanya ibada pale katika sehemu zile. Mtume anasema hawatafaulu hata siku moja katika maisha yao. Sasa Iblisi ashawaambia fanyeni ibada. Kwa hiyo wale mabwana wakawa wanafanya ibada katika namna ile, wanakwenda wanayasujudia, yarkauna laha, wanayasujudia, wayabuduna laha, wanayaabudia, wayasaluna laha, na wanayaomba kabisa ibada ya masanamu. Hapo ndipo ikaanza ibada ya kwanza. Inasema awwalu aslu libada, asli ya mwanzo ya ibada, ghairi ibadillah, ghairi ibadatillah, isiyokuwa ibada ya Mwenyezi Mungu, ibadatil asnam, ni ibada ya kuabudia masanamu. Wama yasjudu shaitana lilasnami abada, wala yasalu shaitana alasnama abada, wala yad'u shaitana alasnama abada. Shetani hakuwahi kuyasujudia masanamu, shetani hakuwahi kuyaomba masanamu, shetani hakuwahi kuyaabudia wala kuyafanyia chochote yale masanamu, hakuwahi. Alichokuwa anakitafuta sasa anakwenda kukipata kitu gani? Yughwi nnasu ila sabilillah, kuwapoteza watu katika njia ya Allah. Yani hili ndio alikuwa analitafuta.
La uzayyinanna lahum, nitawapambia, fil ardhi, katika ardhi, la thumma la ughwiyannahum ajma'in, kisha wote nitawapoteza hao. Sasa hapo ndipo Mwenyezi Mungu akakasirika. Alipokasirika Mwenyezi Mungu akazuia mvua zilizokuwa zikinyesha. Mwenyezi Mungu akaupeleka ukame. Ardhi hii ilikuwa haina desert, ardhi ilikuwa haina falat, jangwa. Mwenyezi Mungu akazuia mimea isimee. Kuna ardhi mpaka leo bado zipo katika hali ya jangwa, mpaka hapamei kitu. Mwenyezi Mungu akadhibiti watoto wanaozaliwa wakawa ni watoto maasi wote wote, watoto wanakuja kufanya ibada zao pale, kila mmoja anafanya ibada zao pale. Watoto wakawa pia hawazaliwi katika ustaarabu uliokuwa wa mpangilifu mzuri wenye kumwabudia Allah jalla jalalu. Lakini katika wao wao wale mabwana waliokuwa wakifanya ibada ya kuwasujudia haya masanamu na kuyabudia haya masanamu, akazaliwa mtume wa Allah anayeitwa Nuhu alayhi salatu wassalam. Arsala Allahu Nuha, ndio ile katika Qur'ani, inna arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika tukampeleka Nuhu sasa kwa watu wake. An andhir qaumak min qabli an yatiyahum adhabun alim, tumemtuma aende akawaonye watu wasije wakaingia katika adhabu kali yenye kuumiza ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukamtuma Nabii Musa. Ndio Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuadhibu kwanza watu mpaka kwanza tuwatumilizie mitume. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mungu habadilishi mpaka kwanza watu waanze kujibadilisha wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana akatuma mtume katika wale. Kwa hiyo mtume yenyewe ndio Nuh ibn Lamek ibn Mutawashilakh ibn Khanukh. Khanukh huwa Idris. Idris majina yake ni mawili, ni Khanukh au Idris. Sasa Idris akakuwa mkubwa, akamea, anaona zile ibada. Wama lam asema walam ya'bud al-asnam, hakuwahi kuabudia masanamu. Walam yasjud lil-asnam, hakuwahi kusujudia sanamu Nabiyullah Nuh, hakuwahi. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia Nuhu kukua baina ya watu wale, akawa anayaona yanayoendeshwa pale. Sasa Mwenyezi Mungu akampa utume Nabiyullah Nuh aende akawaonye sasa watu wake. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun alim. Tumemtume, hakika tumemtuma Nabiyullah Nuhu kwa watu wake, atakapofika awaambie watu wake au waonye watu wake kutokamana na adhabu kali. Akawaambia vipi? Nuhu alipofika, waqala, akasema ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, mimi kwenu ni mwonyaji wa adhabu kali sana. Akawaita watu wote, inni lakum nadhirun mubin, mimi kwenu ni mwonyaji wa adhabu. Wakati huu Nuhu kashatimia umri wa kupewa utume, kwa hiyo yupo katika risala, yupo katika utume. Watu bado wameshikamana na zile ibada, na watoto wanaozaliwa wanazidi kukomazwa katika zile ibada ya kuabudia masanamu yale ambayo Iblis laanatullah aliwaambia, hawa baba zenu walikuwa wakiabudia, haya ndio miungu yenu na nyinyi fanyeni ibada kuiabudia haya. Inni lakum nadhirun mubin an i'budu llaha wattaquhu wa ati'un, mwabudieni Allah, mumche Mwenyezi Mungu na mumtii Mwenyezi Mungu. Haya ndio mambo aliyowaambia, ubudullah wattaqu wa ati'un, mwabudini Allah, acheni kuabudia masanamu. Wattaquhu, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa ati'un, na mumtii Mwenyezi Mungu. Hii ni amri yake. Mimi mursala, nimetumwa ilaikum kaili undhira lakum min adhabin alim, ni kuokoeni nyinyi na adhabu yumizayo. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma, Mungu atasamehe dhambi zenu na atakuakhirisheni nyinyi katika siku ya kifo chenu. Inna ajala Allah idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu ukifika muda wake, inna ajala Allah la yuakhir idha jaa ajaluha. Inna ajala Allah, hakika ya ajali ya Mwenyezi Mungu haichelewi itakapofika muda wake. Wale mabwana katika wakati ule walichomwambia nini? Twendeni katika suratu Hud kidogo. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hiyo Nabiyullahi Nuhu anawaambia watu wake, anibudu llah, acheni ibada hizi, mwabudieni Allah, wattaquhu, na mumuogope Mwenyezi Mungu, wa atiun, na mumtii yeye Mwenyezi Mungu, na mumtii yeye Mwenyezi Mungu, wa atiun. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Atakusameheni dhambi zenu na ataakhirisheni nafsi zenu. Hakika Mwenyezi Mungu idha jaa ataka, inna Allaha idha, Mwenyezi Mungu atakapoleta hukumu yake, vifo vyake, la yuakhkhar, hacheleweshi. La yuakhkhar, hacheleweshi kabisa. Ikifika qadha kwako lazima itawafikie nyinyi. Lau kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua hilo. Katika suratu Hud, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Na tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akifika waambie mimi kwenu ni mwonyaji wa adhabu kali, msiabudu kisichokuwa Allah, bali muabudini aliyekuwa Allah jalla jalalu. Hakika yangu inni akhafu alaikum, mimi ninakuogopeni, nina hofu kwenu, adhaba yaumin alim, adhabu siku ambayo itakuwa adhabu yake inaumiza sana. Kwa hiyo naogopa siku hiyo. Wale mabwana walimsikiliza katika kipindi hichi Nabiyullahi Nuh, wakaanza kumwambia, wewe Nuhu umekuwa nani kwetu sisi? Wewe umezaliwa juzi tunakuona Nuhu. Na haya ndio maneno mpaka leo yapo. Kuna baadhi ya maeneo ukienda kufanya dawa mtihani kweli kweli. Kwani anatoa dawa nani? Kumbe anatoa dawa mtoto umri wake hujazidi hata miaka 25. Hana cha kuniambia mimi. Kuna siku moja nilipata kuhudhuria msikiti fulani. Waumini wa msikiti ule walinihitajia mno sana. Kwa bahati wakasema pale masjid, wakasema maneno kuambia uongozi wa msikiti. Uongozi ule haukuwajibu chochote, lakini ikawa kwangu ni kero mno. Lakini basi tu, kwa bahati sasa nikakutana na uongozi mmoja katika masiku, ikabidi maneno ya kashfa nisemwe na kuambiwa pale, we kutawaza mikojo hujajua bado, unawaambia watu vipi wewe? Unawaambia nini watu? Kaambia la ad'ukum, mimi siwaombi mbona, wala as'alukum, na wala sihitaji kitu kutoka kwenu. Si yeye kuwaomba, waliokuombeni waumini. Subhanallah, hii baadhi ya sehemu kuko hivi, mtihani mkubwa sana. Kiajabishwa ni watu wanaotizamwa katika jamii kwa mtazamo mzuri. Lazima muibue hisia za vijana wengine kwa vijana wezi wao, kwa sababu ukiwa unafanya hivi, watoto au vijana mfano wetu huwa wanajua kwamba mimi mpaka nifike miaka 40 huko ndo nitaanza kuzungumza na watu msikitini, nitaanza kuswalisha, nitaanza kuwa mtu wa karibu na msikiti. Hii ndio itakuwa hesabu zake. Lakini atahaddaka ayuha shabu saghiran mithli, nampa challenge kijana mwenzangu mfano wangu mimi, huu kwake uwe ni mtihani na mithali na mfano kwake iwe kwamba aliyoweza fulani basi na yeye anayaweza pia. Aqbilil haq walau kana min saghirin yubghiduk wa abghidh albatil walau kana min kabirin yuhibbuk. Kubali haki hata kama inatoka kwa mdogo unayemchukia, na kataa batil hata kama inatoka kwa mkubwa unayempenda. Masala hayaendi kwa umri. Lau kanat almas'alati dhahabat hakadha lajalasa ala kursiyu man huwa akbar sinu minna. Mambo ingelikuwa yanakwenda kwa umri, katika mahala kama hapa maimamu hawasingelitupa idhni na wazazi wetu tukabaki hapa. Basi Nuhu anapewa maneno hayo ya kashfa, Wanaomwamini Nuhu ni wale watu wazima. Na ndio maana leo msikitini utakuta wazazi wangu tu hawa, vijana mfano wangu wawili watatu tu hawakubali. Leo Yanga imekuwa ni siku yao, atakubali kuja katika msikiti hapa? Premier League leo ndo imeanza rasmi, atakubali kufika hapa? Hakubali kijana. Anasema hayo ni masala baidun khusul, ni mambo ya baadaye kabisa, hayo nitafanya baadaye. Ukifika muda una hakika utafika? Una hakika utafika? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana amri hiyo. Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wasalam waliokuwa wakimkubali, aradhiluna badi rai, ni watu madhaifu, wale fikra zao zilizokuwa chache, yani mtu hafikirii mbali, hachunguzi mbali, kaambiwa kaamini, hapo hapo anaambiwa naamini. Sasa ndio waliokuwa wanamwamini, watu madhaifu wasiokuwa na mtazamo wala sura mbele za watu. Basi watu wake wakamjibu, faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema viongozi mazuama, wale mabwana wakubwa wa ile ardhi, wakasema kumwambia Nuhu, katika tena waliokufuru, yani katika makafiri wakubwa wakubwa waliokuwa hawataki kumwamini Musa, waliokuwa hawataki kuamini Nuhu kwa chochote kile, walisema nini? Ma naraka illa basharan mithlana, wewe nani kwani? Wewe si ni kiumbe tu kama sisi, tunakuona ni binadamu kama sisi. Kama Mwenyezi Mungu angelikuwa anataka sa angelitutumia sisi malaika wakaja kutuonya, lakini kakutuma wewe. Ma naraka illa basharan mithlana, wewe tunakuona ni kama sisi tu. Wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya rai, na sisi tunakuona wewe Musa, wanaokufuata wanaokukubali wewe ni wale watu aradhiluna, watu madhaifu, badi ya rai, watu waliokuwa hawana fikra ya uchachuzi, hawana fikra ya kutafuta undani, hawana fikra ya kupekua pekua, badi ya rai, wale ukiwaambia wanakubali, ndio waliokufuata wewe Musa. Wama nara lakum alaina min fadli, na pia tukikutizameni tunakuoneni hamna fadhila yoyote kwetu sisi. Bal nadhunnukum kadhibin, tukiwatizama tunaona nyinyi ni watu ni waongo kweli kweli, nyinyi ni watu waongo kabisa, ni watu waongo kabisa. Musa, wewe Nuhu ulikuwa juzi pale tu, leo umekuwa mtume. Qala ya qaum, Nabii Nuhu akawaambia watu wake, ya qaum, enyi watu wangu, araaitum, munaonaje, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi nina dalili zote kutoka kwa Mola wangu, wa atani rahmatan min indihi, na akanipa mimi rahma. Rahma ni utume, kanipa mimi utume kutoka kwake, nimekuja kwenu mimi ni mtume. Faumiyat alaikum, yani huu utume wakati napewa ulifichwa kwenu. Anulzimukumuha wa antum laha karihun, basi nikulazimisheni, nikushuhudisheni, nijitoe mimi kuonyesha ushahidi wote kwamba mimi ni mtume kwenu, wakati nyinyi mnachukia kitendo hicho cha utume, hampendi jambo la utume nyinyi. Sasa vipi nitakulazimisheni na suala hili? Wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala, mimi sina haja kwenu ya mali yoyote, sina haja, sina haja kitu. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunachokifanya ni kwamba tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, tunachoalisha tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani, hatutaki. In ajriya illa ala Allah, malipo yangu mimi, Nabii Nuhu anawaambia, atanilipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ana bitaridi alladhina amanu, na wala sina uwezo mimi wa kuwaambia wale ambao wananifuata mimi, mnaowaona madhaifu, mnaowaona hawana kitu, mnaowaona wanyonge, sina uwezo wa kuwafukuza mimi kwa kuwa washakuwa na imani. Siwezi kuwaambia nyinyi achenini, acheni hii dini. Innahum, hakika ya wao, mulaqu rabbihim, wamekutana na Mola wao. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi nakuoneni nyinyi ni watu ambao mna ujinga fulani, hamjui kitu nyinyi. Nuhu anawaambia watu wake, wa ya qaumi man yansuruni min Allahi in taradtuhum, sasa nyinyi watu Mnasema mimi niwafukuze, niwaondoe wale madhaifu, ili nyinyi mliokuwa watukufu mnikubali mimi. Sasa nikisha kuwaondoa wale, man yansuruni min Allah, nani atakaye ninusuru mimi kwa Mwenyezi Mungu? Afala tadhakkarun, hivi nyinyi hamna akili? Hamfikirii hilo kwamba nikisha kuwatoa wale mnaosema badi ya rai aradhiluna, ni watu madhaifu, watu wenye rai, wenye fikra pungufu au fikra fupi, mnaona kwamba nikisha kuwaondoa wale, nani atakuja kuninusuru mimi kwa Allah? Hivi hamna akili nyinyi? Kama alivyoambiwa Mtume, Mtume kaambiwa, yani eti sisi Muhammad tuje katika safu moja na wewe, tukae na wale watumwa wetu wananuka majasho, na sisi watukufu wenye hadhi katika ardhi ya Makka tukae pale katika safu moja watunukize. Waondoe wale, sisi tutakuja. Mtume aliambiwa hivyo. Allah akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghashiyyi yad'una rabbahum bil'adati wal'ashiyi yuriduna wajha. Subiri, kuwa na subra kwa wale watu ambao wanafanya ibada zao wana msiku na mchana kwa ajili ya Mola wao. Kuwa na subra nao hao, hata kama ni madhaifu, baki na subra Muhammad. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata ad-dunya turidu zinata al-hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Mtume anaambiwa wala ta'du aynaka anhum, usiwatizame kabisa wale mabwana waliokuambia maneno hayo Muhammad, usiwatizame. Turidu zinata alhayati dunya, wale wanachokitaka mapambo tu ya dunia, wanataka maisha ya dunia tu wale. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, usimtii yule ambaye moyo wake umeghafilika na dhikri yetu na utajo wetu na ukumbusho wetu. Usimtii, ondoa taa Muhammad kwao. Wakana amruhu furuta wa qul alhaqu min rabbik, sema kweli kila kitu kwao, sema kweli kutoka kwa Mola wao. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu tumemwongoza, hadainahu sabil, tumempa njia mwenyewe achague anapotaka aende, kwa waliokufuru au kwa walioshukuru, atachagua mwenyewe. Haya ni mfano yale maneno aliyokuwa akiambiwa Mtume. Wa ya qaumi man yansuruni min Allahi in taraktum, mnadhani mimi nani atanusuru ikiwa mimi wale nitawafukuza? Afala tadhakkarun, hamna akili kwani nyinyi? Hamna akili? Akawaambia Nuh alayhi salatu wassalam, waqala, akasema Nuh, wala aqulu lakum indi khazainu llah, sikwambieni kwamba mimi, wala sisemi kwenu kwamba mimi nina hazina za Mwenyezi Mungu zote, kwamba ndo ati ushahidi au dalili ya utume wangu mimi nina hazina za Mwenyezi Mungu. Wala a'lamu lghaib, wala mimi sisemi yani kwa ghaib, yani sijui ghaibu, mimi sijui ghaibu. Wala aqulu inni malak, wala sisemi kwamba mimi kwenu ni malaika. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira, na wala sisemi kwa wale ambao munaona wa hawana kitu, hawana kheri, kwamba Mwenyezi Mungu hatawapa kheri wale. Wale mnaowatizama kwa jicho jingine, sisemi kwenu kwamba wale Mwenyezi Mungu hatawapa kheri. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Mwenyezi Mungu anatambua kilichomo ndani ya nafsi yao. Kama wameniamini kweli hakika, basi kama pia hawajaniamini kweli, basi Mwenyezi Mungu anatambua kilichomo ndani ya nafsi zao. Inni idhan lamina dhalimin, inni idhan lamina dhalimin, nitakuwa mimi katika watu madhalim kusema chochote kuwahusu wale walioniamini mimi. Wakamtizama Nuhu wakamwambia, qalu ya Nuh, ewe Nuhu wewe, qad jadaltana fa aktharta jidalana, umekuwa mwingi wa midahalo na kwa hakika majadiliano yako yamekuwa ni makubwa mno. Fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, hebu tuletee basi hicho ambacho umetuahidi kama wewe ni mkweli, tuletee. Qala innama ya'tikumullah, Qala innama yatikum bihi llahu in shaa wama antum bimu'jizin, hicho ambacho nimekuahidini kitaletwa, Mwenyezi Mungu atakileta yeye akitaka, na nyinyi hamuna uwezo wa kukidhibiti hicho atachokileta Allah. Wala yanfa'ukum nushi, na hata kama nitakunasihini baada ya kuletwa qadhaa ya Mwenyezi Mungu, hata nikikupeni nasaha, wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, haitakufaeni nasaha zangu tena ikiwa mimi nitataka kukunasihini wakati huo Mwenyezi Mungu ameshataka nyinyi mupotee. Haimfai nasaha yule Mwenyezi Mungu ameshataka apotee. Utamnasihi utakavyotaka, lakini Allah madam kashamwandaa huyu atapotea, atapotea tu. Huwa rabbukum wa ilayhi turjaun, yeye ni Mola wenu na kwake mtarejea. Subhanallah. Nuhu akarudi kwa Mola wake analia sana. Kila akifanya dawa vita ndo inazidi kuwa kali mno, hakuna anayemkubali. Wanaomkubali ndio hao vidhaifu dhaifu, vitu vijitu ambavyo havina nguvu mbele za watu, hawawezi wakasema wakakubalika. Nuhu akalia, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتهم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Hii ni dua ya Nuh, hii yote kutoka qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, kutoka hapa kote mpaka mwisho wa sura ni dua yake Nabiyullah Nuh. Ya Rabbi, nimewafuata watu wangu, nimewaendea mchana na usiku, nikiwafuata wanaingiza vidole vyao masikioni mwao, wengine wananikimbia kabisa, wakigeuza sura zao kama walivyoambiwa na wanafiki. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Wanafiki wakati wa mtume walikuwa wakitwa njoni mutake msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mutake msamaha, wanakimbia kabisa na hawa ndivyo walivyokuwa. Nimewalingania, nimewambia mtaka msamaha Mola wenu atakuteremshieni mvua zilizokatika, watoto waliopotea, nchi yenu itakuwa ina baraka. Walikuwa wote anawaambia ya Rabbi innahum asawni, wananiasi mimi, wa man lam yazidhu maluhu waladu illa hasara, mamakaru makran kubara, wanafanya vitimbi vikubwa. Waqalu, na wakasema la tadharunna, hatutaacha aliyatahum wala tadharunna wadda, hawataacha kuabudia Wadda wala Suwaa wala Yauqa wala Yaghutha wa Nasra. Wote hao wamesema hawaabudii na wamekuwa tayari kwa ile na watalisimamia. Rabbi La tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, naomba usiwaache tena hawa, mechoka nao. Innaka, hakika yako ewe Mwenyezi Mungu, intadharhum, ukiwaacha, yudhillu ibada, watawapoteza waja wako, wala yalidu illa fajiran kafara, hatozaliwa hapa mwingine isipokuwa mwana mtovu wa adabu ndio atakayezaliwa hapa. Mwenyezi Mungu dua ile akaisikia. Ya salam. Wa uhiya ila Nuhin, akampa wahi Nabiyullahi Nuh annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Nuh, hawatakuamini watu wako isipokuwa wale ambao wamepata imani tu. Fala tabtais bima kanu yafalun, usisikitike na yale ambayo wanayafanya, usisikitike Nuhu. Wasna'il fulka biayunina, tengeneza jahazi kwa ajili yetu sisi, na sisi tunaona kabisa. Wa wahyina, na utekeleze wahi wetu vizuri kwa wakati. Tengeneza hili jahazi, tengeneza Nuhu. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, na wala usije ukanihutubia mimi, usije ukanitakia msamaha wale watu ambao wamedhulumu nafsi zao wakati huu, hakika wao ni watu ambao wataangamia moja kwa moja. Wayasnau lfulk, Nabiyullahi Nuhu akachonga jahazi. Kullama marra alayhi alqaum, kullama marra alayhi almala, anasema kila wanapopita kwa Nuh kundi la watu wake, malaun min qaumihi, watu wake, sakhiru min, wanamfanyia maskhara. Asirta najaran ya Nuh, umekuwa kapenta, umekuwa mchongaji, ardhi hii hamna hata maji hata bahari, umekuwa mchongaji Nuh, umeacha utume sasa, umekuwa mchongaji Nuh. Kadhiban ka, we ni muongo muongo. Qala in taskharu minni, anasema qala in taskharu minna, ikiwa mnanifanyia mzaha hivyo mnavyonifanyia, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tutakufanyieni mzaha kama vile mnavyotufanyia mzaha. Subirini baada ya muda mchache. Watukufu wa Islam, ni kuchukueni mpaka katika wiki ijayo biidhnillahi taala, tuje tuone vipi ilikuwa jahazi ya Nuhu na kipi kilitokea baada ya kuundwa kwa jahazi hiyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة وقض جميع حاجاتنا. ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فجزاكم الله الخير خير جزاء.